Katika kutafakari hiyo tafakuri yetu tumebaini mambo yafuatayo, kwa sababu tumekuwa na mjadala mrefu kidogo. Tukabaini la kwanza kwamba kuna malalamiko ambayo baadhi yameripotiwa na vyombo vya habari ambavyo sisi ni wasimamizi wake, yanagusa sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni kuminywa kwa uhuru wa kutoa maoni hasa kupitia vyombo vya habari. Sehemu ya pili ni kuzorota kwa demokrasia nchini kwa ujumla wake, na sehemu ya tatu ni ukuaji wa uchumi usioakisi hali halisi ya maisha ya mtu mmoja mmoja. Na jambo la pili tukasema kwamba kuminywa kwa uhuru wa maoni, taathira yake imekuwa kikwazo kikubwa cha utendaji na ufanisi katika vyombo vyetu vya habari, kwa maana ya vyanzo vya habari kutokuwa huru kutoa taarifa mbalimbali kama mwanzo, huku hofu ikiwafanya wananchi nao kusita kuzungumza na vyombo vya habari wanapohitajika kufanya hivyo. Lakini jambo la tatu tukabaini kwamba mazingira ya kazi kwa wanahabari yamekuwa magumu kutokana na baadhi ya watendaji wa vyombo vya dola kuwabugudhi na kufanya uonevu wa wazi dhidi yao wanapokuwa kazini. Rejea matukio ya polisi kuwanyanyasa waandishi wa habari, yakiwemo ya wanahabari kunyang'anywa simu zao za mkononi kama ilivyotokea kwa Sharon Sauwa kule Dodoma. Mkoani Mbeya waandishi wamekuwa wakipelekwa kama digidigi, lakini pia Iringa, Dodoma na Dar es Salaam na kwingineko yamekuwepo matukio ya hapa na pale ambayo tunadhani kwamba hayaleti afya kwa wanahabari kufanya kazi yao kwa uhuru. Kadhalika, tukio la kupotea kwa mwandishi wa habari wa gazeti la Mwananchi Azory Gwanda ambaye mpaka sasa haijulikani yuko wapi limeongeza hofu kwa waandishi wa habari hasa wale wanaoripoti habari za uchunguzi. Na la nne tukasema kwamba mauaji kama ya Kibiti yaliyokuwa yanagusa viongozi wa kisiasa, mauaji ya mwanafunzi kama Aquilina Akwilini, mauaji ya askari 8 kwa wakati mmoja, wale askari polisi waliouana katika eneo la mpakani kule Kibiti, mashambulizi ya risasi kama yaliyotokea kwa mbunge wa Singida Mashariki Mheshimiwa Tundu Lissu na Meja Jenerali wa jeshi mstaafu Vincent Mritaba. Kuna askari alikuwa kwenye ATM huyu Meja Jenerali, watu wakamvamia wakampiga risasi, na wapo wengine waliopigwa risasi, na vitendo ambavyo baadhi yake havijapata majawabu kwa maana ya wahusika kukamatwa na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria kumezidisha woga kwa waandishi wa habari, hivyo kuathiri utendaji wa vyombo vya habari. La tano tukadhani kwamba tukaona kwamba vyombo vya habari vimekuwa vikifanya kazi katika mazingira magumu na ya woga kutokana na watendaji wake kuitwa na kuhojiwa na mamlaka kama Idara ya Habari Maelezo kwa magazeti na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kwa vyombo vya kielektroniki, na wakati mwingine kupewa adhabu kubwa za kulipa faini ama kufungiwa. Rejea tukio la vituo vitano vya televisheni kutozwa faini ya shilingi milioni 65 kwa ujumla wake na TCRA, na kufungiwa kwa magazeti kadhaa baada ya vile kuwa vimetangaza tathmini ya LHRC. Baadhi ya adhabu kama za kufungia magazeti zimekuwa zikitolewa kinyume cha sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016. Kuna kifungu hapa kinatumika mara kwa mara cha 59 kwamba wanafungia magazeti na kufuta, lakini kile kifungu kikisoma kinampa waziri mamlaka ya kusitisha maudhui iwapo anayatilia shaka au anayabishania, ili naye afungue kesi kama ni mahakamani kueleza kwamba ana shida. Kwa mfano kama ilivyotokea wakati marais walipohusishwa katika tukio moja hapa, ikabidi aingilie kuzuia yale maudhui. Alikitumia vizuri sana kile kifungu kuzuia maudhui ya kuwatumia marais kuwaingiza katika shughuli nyingine. Kwa hiyo alikuwa akibishania zile content, alikitumia vizuri, lakini kufungia magazeti kile kifungu akimpi mamlaka hayo. Katika sheria tunasema anafanya kazi ultra vires. Sasa kifungu, jambo la sita, tukaona kwamba mitandao ya kijamii ambayo ilikuwa ni njia mbadala ya umma na wananchi kujieleza, citizen journalism, nayo imeanza kuwekewa vikwazo baada ya kutungwa kwa kanuni zinazotaka kusajiliwa kwa blog na mitandao mingine, huku waendeshaji wake wakitakiwa kulipa ada. Na itabidi kwa kweli mtu yeyote ambaye anaendesha blog au nini, kwa mujibu wa zile kanuni za EPOCA za mwaka 2018, Anapaswa kupeleka mchanganuo wa mradi, kupeleka certificate of incorporation, kupeleka nini CV za watu wanaofanya kazi kwenye blog yake. Na zile kanuni zina mambo mengi. Kwa mfano, wanasema mamlaka itakapomwambia content service provider kwamba aondoe content ambazo hawakuzipenda wao bila kuwa mahakama au nini, basi atapaswa kufanya hivyo ndani ya saa 12, na asipofanya hivyo ana riski kupata adhabu. Kuna mpaka kifungo mle kwenye kanuni. Kwa hiyo unaona kwamba civic journalism nayo iko hatarini. Na saba, tukasema kwamba mikutano ya vyama vya siasa ambayo ilikuwa moja ya vyanzo vikubwa vya habari imezuiwa kinyume cha sheria, huku vyama vya siasa vya upinzani vikionekana kuathiriwa zaidi, kwani watendaji wa chama tawala wanaonekana wakiendelea na shughuli za kisiasa sehemu mbalimbali nchini kwa hoja kuwa wanakagua utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya mwaka 2015. Na hapa ikumbukwe, sisi tumesema ni chombo huru kama wanahabari, tunaweka kumbukumbu, na sehemu zote duniani tumekuwa tukiweka kumbukumbu na pengine kuwakumbusha ndugu zetu walioko serikalini au nje ya serikali kwamba hivi ndivyo mnavyofanya kazi, kwamba sisi vikifanya mikutano vyama vya siasa tunapata habari nyingi na wananchi wanapata habari, lakini vikizuiliwa kufanya mikutano basi ujue sisi hatupati habari na wananchi hawapati habari. Kwa hiyo tunawakumbusha tu, sisi ni jukumu letu kama wanahabari kuweka kumbukumbu kwamba hili ndilo linaloendelea sasa, na hatuhukumu kama wanafanya sahihi au la, ila wao wanaweza wakapima. Na nane, tukasema kwamba matangazo ya moja kwa moja ya bunge, ile inaitwa Bunge Live maarufu, yamefungwa kwa kigezo, kwa maelezo kwamba kuna ukubwa wa gharama ya kutoa ukubwa wa gharama katika kurusha ya matangazo na kutoa fursa ya wananchi kufanya kazi. Lakini kinyume chake yako matangazo mengi ya moja kwa moja katika muda ule ule yanayofanywa na taasisi nyingine za serikali kwa kiwango cha kujiuliza iwapo matangazo ya live hayana gharama sasa au hayazuii wananchi kufanya kazi. Hii inawanyima wananchi haki ya kupata habari. Tisa, tunasema kwamba chaguzi ndogo zilizofanyika baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 ziliambatana na matukio ya kuogofya yakiwamo mauaji ya watu na kujeruhiwa, hali ambayo iliwafanya waandishi wa habari washindwe kutekeleza wajibu wao katika chaguzi hizo kwa ufasaha. Watendaji wakuu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi waliviandama vyombo vya habari ambavyo vilionekana kufichua kasoro zilizokuwa zikijitokeza kwenye chaguzi hizo. Rejea tukio la kuibwa kwa sanduku la kura katika uchaguzi wa ubunge Kinondoni, uchaguzi mdogo wa Kinondoni. Lakini chombo kilichoripoti hizo taarifa kwa kweli kilikemewa vilivyo, na usiku tuliona kikijivolunteer kuomba radhi. Lakini kama tukio lilitokea na wamethibitisha waliokuwa wakisimamia, tunapata tabu kwa nini chombo kilazimike kuomba radhi. Sasa tumefika mahala ambapo sasa tunakwenda kwenye self censorship, na sisi najua tutakuwa waajabu sana. Ni sawa na shehe utegemea aingie msikitini asimseme Mtume Muhammad, au padre aingie kanisani asimseme Yesu. Kwa hiyo sisi kama wasimamizi na watetezi wa uhuru wa vyombo vya habari, tukisema uhuru wa vyombo vya habari unaminywa, popote mtu yeyote alipo atuelewe, kwa sababu tutakuwa waajabu sana tukiona hilo linatokea alafu tukakaa kimya bila kukumbushana kwamba pengine tunapoelekea siko tulikokuwa tumekubaliana kikatiba na sheria zilizoko nchini. Na ninashukuru msemaji mkuu wa serikali hivi karibuni ametukumbusha tuitumie vizuri kifungu cha 52 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya huduma za vyombo vya habari kinachotaka kukosoa si tu serikali bali taasisi mbalimbali katika utendaji wake, isipokuwa kwa haki, bila matusi wala kusema uongo. 10, tukasema kwamba kuna kila dalili za kuzorota kwa shughuli za kiuchumi kutokana na kufungwa kwa baadhi ya biashara na shughuli nyingine za uzalishaji, hali ambayo imesababisha ongezeko la ukosefu wa ajira. Hali hii imevikumba vyombo vya habari kutokana na baadhi yake kushindwa kujiendesha, hivyo kusababisha mamia ya waandishi wa habari kukosa kazi. Kuna vyombo vingi sana vimefungwa vya habari na kuna waandishi wengi sana ambao tunakutana nao mtaani sasa hivi, wengine wamejaribu kufuga kuku lakini na kuku hawana wateja. Kwa hiyo hata wengine waliamua, mtakumbuka, kwenda online kuacha kuchapisha magazeti, lakini na gharama za online zimewashinda, wameondoka online. Kwa hiyo tuna mifano hai. 11, tukasema kwamba baadhi ya vyombo vya habari vilivyoshindwa kujiendesha na vyombo vinavyojiendesha kwa tabu hadi sasa ambavyo vipo sokoni. Kuna watu wengi sana ambao hawajalipwa mishahara yao. Hivi ninavyozungumza, kuna gazeti ninalolifahamu Hajalipa mishahara kwa zaidi ya mwaka na nusu. Na mimi najiuliza hao watu wanaendeleaje kufanya kazi kama hawajalipwa mishahara kwa mwaka na nusu? Lakini pia tukasema kwamba vipo vyombo vinavyoidai serikali. Baada ya kuzungumza na wahariri kwamba vyombo vingine vinaidai serikali na taasisi nyingine mamilioni ya fedha za matangazo. Hatuna mamlaka ya kukusanya matangazo kwa niaba ya vile vyombo sisi kama TEF, lakini ni wajibu wetu sasa kuvisemea hivi vyombo kwamba hizi taasisi mbalimbali na serikali ambazo zinadaiwa, ingependeza vikavilipa hivi vyombo vya habari vikasaidia mchakato wa kuiwezesha serikali kutimiza malengo yake na jamii kuendelea kutumikia Watanzania ili tukaweza kupiga hatua kimaendeleo. 12, tukasema kwamba kufungwa kwa baadhi ya biashara au kushuka kwa mapato kwa baadhi ya kampuni kumeathiri biashara za matangazo ambayo kwa kiasi kikubwa ndiyo chanzo kikubwa cha mapato kwa vyombo vya habari. Kwa upande wa mauzo ya magazeti, biashara nayo imeshuka kutokana na sababu mbalimbali ikiwa ni pamoja na uwezo wa kiununuzi, purchasing power, kupungua. Nadhani wote mnaona wakati ule tulikuwa tunalaani sana mvua ikinyesha, lakini sasa hivi bila hata mvua kunyesha, wakati mwingine mtu aliyekuwa ananunua magazeti 10 ananunua mawili, matatu, au mwingine anasoma kwenye mtandao ya kijamii. Na ndio maana tumefika mahala sasa tumeanza ugomvi kwamba wale wasiweke mihuri magazeti yetu, wana nyie wengi mlioko kwenye mitandao ya kijamii. Na 13 tukasema kwamba maswala tuliyoorodhesha hapo juu na mengine mengi ndiyo chimbuko la malalamiko mengi ambayo yamesababisha msigano wa kauli kutoka kwa viongozi wa serikali dhidi ya makundi yanayopaza sauti kwa niaba ya wananchi, zikiwamo asasi za kiraia, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC na mtandao wa mashirika ya kutetea haki za binadamu THRDC, taasisi za serikali kama Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora CHRAG, taasisi za kidini, rejea nyaraka za kichungaji za maaskofu wa KKKT na TEC, vyama vya siasa na mwananchi mmoja mmoja. Sasa mtazamo wetu tunasema kwamba hali inayoendelea nchini na matukio tuliyoyataja kwa uchache hayana afya kwa taifa letu huko tuendako. Tunayo mifano ya nchi nyingi duniani zikiwamo zile ambazo ni majirani zetu ambazo ziliingia katika gharama kubwa kwa kudharau matukio madogo madogo kama ambayo yametokea nchini mwetu hivi sasa. 2, tukiwa wataalamu wa habari tunaotazama mambo kwa jicho la kiuchambuzi, tunatoa wito wa kuwapo mazungumzo ya kitaifa kwa serikali kukutana na makundi mbalimbali ya kijamii kujadiliana kuhusu mustakabali wa amani na maridhiano ya kitaifa kabla hayajatukuta makubwa yaliyowakuta wenzetu. Tujifunze kwa wenzetu kwamba vyombo vya dola vinaweza kufanya kazi yake vizuri vikiwa vinaungwa mkono na raia wa mataifa husika. Tatu, makundi hayo ni kama wanahabari, hayo ya kukutana nayo. Tukutane kwa sababu tulikuwa na utamaduni hapa kwamba serikali, vyama vya kisiasa vinakutana na wanahabari, mnazungumza, mnabadilishana mawazo, mnawapa mrejesho, kuna nini huko, na wao wanawaeleza wakoje. Viongozi wastaafu wajenge utamaduni wa kukutana na vyombo vya habari, kukutana na wanajamii wenzao. Wakuu wa vyama vya siasa wakutane, wale wa CCM wakutane na wapinzani kama ni Chadema, CUF, CCM, wazungumze, maana mazungumzo ndio ambayo yamekuwa yakijenga mataifa yote. Tunasema taasisi za kidini wakae wazungumze, tusiendelee kusikia kauli za hawa maaskofu wametoa waraka, mwingine anajihusisha na nusu ya waraka au kifungu kimoja, mwingine anajiondoa. Haya hayana afya sana kwa taifa letu. Tunasema asasi za kiraia, vyama vya wakulima, vyama vya kitaalamu na vile vya makundi rika, wazee, vijana na wanawake, vyombo vya dola, makundi mengine muhimu, kama ambavyo Rais John Magufuli alivyokutana na wafanyabiashara hivi karibuni, walikuwa na malalamiko mengi tu, lakini tangu wakati huo tunaona kwamba malalamiko yao yamepungua pungua kidogo. Kwa hiyo tunadhani kwamba kukutana kuna afya, na Tanzania imekuwa kinara wa kukutanisha mataifa mengine. Kwa hiyo sisi kukutana wenyewe ndani ni jambo ambalo tunadhani kwamba litakuwa na afya na tutatoka na kauli moja. Pia pamoja na hayo malalamiko yote, tunatambua na kupongeza juhudi za serikali za kusimamia misingi ya uwajibikaji, vita dhidi ya rushwa na ufisadi, usimamizi wa mapato ya serikali, matumizi endelevu ya rasilimali za umma, ujenzi wa miundombinu kama vile reli ya kati kwa kiwango cha standard gauge, uimarishaji wa shirika la ndege kwa kununua ndege za kisasa na kuleta ushindani Kuondoa udhalimu tulikuwa tukifanyiwa na mashirika kama mojawapo ambalo silitaji hapa, ambalo ilikuwa unaweza kufika airport likakwambia ndege imekuacha wakati hata haijaruka, na wakakwambia nauli imekula kwako. Ujenzi wa miradi ya umeme mkubwa kama Stiegler's Gorge na mingine kadha wa kadha. Haya yote tunasema kwamba tunatambua na tunapongeza serikali. Hata hivyo, tunasema juhudi hizi zitafanya kazi vyema zaidi kwa kuwa na taifa ambalo wananchi wake wanaishi kwa amani, bila woga na kuaminiana. Asanteni sana.